Mpira wa miguu ni mchezo wa maamuzi ya kufanywa ndani ya sekunde chache sana, na vilabu vya mpira vya kiwango cha juu hutumia mamilioni ya fedha kujaribu kupata faida ya ziada. Wachezaji wako na kasi kuliko wakati wowote ule, lakini
To be an athlete is not good enough.
ili kuendelea kuwa juu zaidi katika michezo, baadhi ya vilabu vimeanza kuzingatia mambo mengi zaidi ya mwili. Sasa vinazingatia hadi ubongo wa mchezaji.
The main aspects are certainly technical and mental more than physical.
Kwa hiyo, ni nini kinachotokea ndani ya ubongo unapocheza mpira wa miguu? Na je, kufanyisha mazoezi ubongo kunaweza kusaidia kushinda michezo zaidi? Kila mzunguko anaofanya mchezaji uwanjani sasa unaweza kufuatiliwa. Vilabu vilivyoendelea zaidi hukusanya takriban seti za taarifa milioni 1.4 kila mchezo. Hiyo ni sawa na taarifa karibu 10 kila sekunde kwa kila mchezaji, na taarifa zote hizo hutumika kuboresha mazoezi.
We're looking for those 1%. We're looking for what will give us marginal gains.
Hadi sasa teknolojia nyingi zilikuwa zikiangazia jinsi wachezaji wanavyopiga hatua zao.
We're watching these athletes make decisions in split instincts under the highest pressures and the highest intensities. It made a lot of sense to go, well, neurologically or cognitively, there's something going on.
Holly ni profesa, mchezaji wa mpira wa miguu, mkufunzi na pia mama wa mchezaji wa mpira anayefanya utafiti kuhusu uhusiano kati ya sayansi ya neva na mpira wa miguu.
I brought one along.
Anasema kwamba katika mpira wa miguu wachezaji hutumia sehemu kubwa ya ubongo wao.
The occipital lobe, the parietal lobe, the motor cortex, prefrontal cortex, the amygdala. Although people will think of me as an academic, I would argue that if I were playing football, I'd be using way more of my brain.
Na ni nini kinaunda ubongo wa mchezaji wa mpira wa miguu wa kiwango cha juu? Tulipata fununu mwaka 2014 wakati kundi la wanasayansi kutoka Japan liliposoma ubongo wa nyota wa mpira wa miguu wa Brazil Neymar. Waligundua kwamba ubongo wake ulikuwa na shughuli ndogo zaidi kuliko wa wachezaji wenzake alipokuwa akizungusha kifundo cha mguu wake wa kulia.
That reduction in activity in Neymar's cortex reflects that he has absolute expertise in moving his feet, and it's essentially done with very, very little conscious effort.
Kimsingi, inaashiria kwamba ubongo wa Neymar baada ya miaka mingi ya mazoezi umeboreshwa ili uweze kucheza kwa ufanisi mkubwa kadri iwezekanavyo. Zaidi ya muongo mmoja baadaye, kutokana na teknolojia mpya za kukusanya takwimu za ubongo, vilabu vinaanza kuchunguza ubongo kwa kina zaidi. Hadi wanachunguza kama ubongo wa mchezaji unaweza kufundishwa. Chuo cha Nottingham Forest FC kimekuwa kikijaribu kufanya hivyo. Timu hiyo hutumia mfululizo wa michuano ya kutathmini uwezo wa kiakili wa wachezaji wao.
It's enabling us to have that insight into how our players' brains work, what are they really, really good at. So it might be processing information, it might be filtering, they might be exceptional at that. And then, okay, where might they lack? They are just maybe slightly slower in their reaction times.
Kujaribu kufundisha jinsi wachezaji wa mpira wanavyofikiri si jambo jipya, lakini kuwa na takwimu hizi za ubongo kunawezesha kushughulikia maeneo mahsusi zaidi katika mafunzo yao.
What we're doing is trying to design sessions, but with cognition or neuroscience at the center of it. So it could be something like they're not great at storing lots of information, so we're trying to overwhelm them. But in a safe environment like training, that's where the development and improvement can happen to hopefully affect when they go out into games or cup competitions.
Mafunzo hayo pia yanawasaidia wachezaji kukabiliana na shinikizo linalotokana na mchezo.
A lot of performance is also driven by your emotional state. And that is something you can learn to control.
Holly anasema kwamba ni sehemu hizi mbili za ubongo, koteksi ya mbele na amygdala, ambazo zinapaswa kufanya kazi pamoja na kwa uwiano makini sana. Hisia nyingi kupita kiasi zinaweza kusababisha kupungua kwa umakini na usahihi.
Ultimately, their performance would drop off as a result of that, being overwhelmed by the pressure and the environment they might be in.
Udhibiti ukizidi, ubongo unaweza kuanza kufikiri kupita kiasi, jambo ambalo hatimaye linapunguza kasi. Na uwiano huo huwa muhimu zaidi katika nyakati zinazobadilisha mchezo, hasa unapokabiliana na umati wa mashabiki wenye hisia kali. Mpira wa kutenga kama kona na mpira ya adhabu kama free kick na penalti hutoa nyakati fupi za utulivu ndani ya mchezo, na ni sekunde chache tu kabla ya mguu kuugusa mpira ndizo zilizo muhimu zaidi.
If you don't focus right in those moments and let's say mentally you're all over the place, then it becomes more difficult to have an accurate corner and to try to win the game. And when we talk about margins, those are the little margins that can make all the difference.
Niklas ambaye amefanya kazi na vilabu kama Liverpool hupima mawimbi ya ubongo ya wachezaji kabla ya mipira ya adhabu ndogo na huwafundisha jinsi ya kubaki watulivu na wenye umakini mkali kabla ya kupiga kona au penalti. Hali hii kwa kawaida huita kuwa katika umakini mkubwa au hali ya mtiririko, yani flow state.
It's when you have these motor automatisms, when you don't overthink. It feels like you're mentally super clear, but physically you're relaxed at the same time.
Mafunzo haya yanalenga kuwasaidia wachezaji kufikia hali hiyo kila wanapohitaji. Jinsi wanavyofanya kazi hasa bado ni siri ya tasnia hii ya michezo, lakini Niklas anasema imeboresha utendaji.
We found that it's 3 times more efficient to train direct free kicks with the brain data or the EEG neurofeedback compared to when you just normally train free kicks. When we have a window into the brain, that's when we start to make the invisible stuff visible.
Takwimu za ubongo hazitabadilisha ufundishaji uliozoeleka wa mazoezi unaotumia makocha.
We're still utilizing our physical, our psychological, our technical, our tactical, everything that goes into making a modern day footballer.
Lakini sayansi ya neva huwapa makocha taswira pana zaidi na kamili kuanzia juu hadi chini kuhusu wachezaji wao.
If we're developing all elements of a young athlete to the best of their potential, then hopefully we're giving them the best opportunity to be successful in the game.